Zao kwenye M-Pesa, kwa sababu kuna mechi ya Taifa Stars leo, kesho ni Simba Day.
Simba Day.
Hey, kesho kutwa tunapumzika kidogo, na hiyo kupumzika mimi kwenye Simba Day tumetoka usiku sana.
Kwa lazima uvute pumzi.
Kwa hiyo uvute pumzi asubuhi, kasalimie ndugu jamaa na marafiki, mmalizie vikazi vyenu vilivyobakia, mjiandae kwenda kwenye wiki ya mwananchi.
Kesho yake wiki ya mwananchi.
Kwa weekend, wiki hii ni kama weekend tunayemaliza hivi.
Unapumzika siku 3, Simba na Yanga, ngao ya jamii.
Simba na Yanga.
Unapumzika siku 2, Simba anacheza Botswana.
Sure.
Siku inayofuatia mbele yake Yanga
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 anacheza.
anacheza.
anacheza. Alafu ligi kuu inaendelea.
Inayofuatia Singida na Azam.
No. Sasa wiki hii ni kama weekend kwa sababu kuna mabonanza ama masherehe ama shughuli tofauti tofauti kutoka kwa timu hizi mbili za Kariakoo. Huku Simba Day ambapo ni kesho, wakati wiki ya mwananchi pia ikiwa ni Ijumaa nafikiri.
Kesho kutwa.
Sasa event hizi zinaongeza nini kwenye timu? Zimeshafanywa, zimekuwa ni kama mila na desturi ama tamaduni za timu hizi. Lakini kuna kitu kinapaswa kuongezeka. Kuanzia uendeshaji wa event, lakini pia uboreshaji wa event. Kuna event ya Simba ambao waliperform Diamond Platnumz, ilikuwa ni bonge moja ya events. Ikaja mimi sasa, maoni yangu, muda mrefu ukapita bila kuwa na event nzuri kama ile. Nikaja kuishuhudia wakati Alikiba akiwa ndo main artist. Nikaja nikaishuhudia tena event nzuri pia. Kumekuwa kuna event ya labda ya mwaka huu ikafanyika vizuri, utaratibu kuanzia mlangoni, nazungumzia namna mashabiki ambao wanaingia kwa sababu wao ndo main pale. Utambulishaji wa wachezaji, namna ambavyo timu itacheza siku hiyo na vitu vingine vingi, utaratibu mzima wa tukio zima. Simba wako mbele ya muda na ninawapongeza kwa sababu matukio yao huwa yanakuwa yanafana kiukweli. Lakini kumekuwa kuna kurudi nyuma hatua moja mbele. Ni vipi wataboresha matukio haya kuwa nembo ya timu? Yaani msimu mzima mtu anakaa, anasubiri, anatenga muda wake, anasubiri tukio hili. Ikiwezekana kupacheze hizi ticket, kununua vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vinawapa msaada kwenye tukio hili. Mashabiki wanaanza mapema. Ni kama ni watu wanavyojiandaa kwa ajili ya Christmas. Mtu anunui mti wa Christmas tarehe 25. Anunua mti wa Christmas Novemba ama Oktoba mwishoni kwa ajili ya kuwahi bei na vitu vingine. Watu wanajiandaa mapema.
Kwa hiyo likibuma inakuwa sasa ndo kontena la mti wa Christmas limefika siku ya mwaka mpya bandarini.
Mi nadhani kwa miaka 17 sasa Simba wanakwenda kutimiza sasa hivi, kwa maana ya matamasha 17 wanakwenda kufanya sasa hivi wakilifanya kesho. Lakini mara nyingi sana huwa ninaamini kama wanafanya back to back Simba, ina maana huwa wakifanya tamasha lao huwa wanajaribu kuangalia namna gani ambavyo wanakuja kufanya tamasha linalokuja liwe bora zaidi kuliko lile lililopindukia, lililomalizika. Na kwa namna moja ama nyingine, mimi huwa ninaamini ya kwamba unapofanya kitu bora ni lazima kesho yake uje utafute kitu kingine cha ziada ambacho kitafanya tamasha linalokuja liwe bora zaidi ya lile lililopita. Lakini kwa bahati mbaya, mfano umetaja tamasha la Diamond ambalo Simba walilifanya, Diamond aliperform, lilikuwa bonge la tamasha. Lililofuata lilikuwa la kawaida kwa sababu ni kama Simba waliamini si tumefikia level ambazo tayari matamasha yetu ni hatari. Kwa hiyo linalokuja walikuwa wanaamini litakuwa poa tu kwa sababu tayari wameshaweka ile standard yao, lakini ikawa sivyo. Sasa kuna namna ambavyo wanaweza wakafanya matamasha yakawa bora zaidi tofauti na vile ambavyo watu tulikuwa tunatarajia, kwa maana ya kwamba kukawa na ubunifu mwingine bora tofauti na ule wa kawaida ambao tumeuzoea. Mfano kwenye kutengeneza kitu ambacho kitabakia moja kwa moja kwenye msimu mzima wa ligi. Mfano zile tiketi kuwa na package zile ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi. Mfano package tiketi inakuwa na package labda ya jezi. Mtu akinunua tiketi ya Simba Day anapata na jezi ambayo ni jezi ya msimu mzima, mtu anadumu nayo. Ina maana hata tiketi hiyo ikiuzwa kwa 50,000 mtu ni lazima atanunua tu kwa sababu hiyo tiketi ina jezi ndani yake. Ikaja tiketi labda ya Simba Day kama hivi, mfano kulikuwa na tiketi ambazo zilikuwa zimesalia kwenye mchezo wa fainali, watu wamekuja kuziingiza tena kwenye mchezo huu hapa wa Simba Day. Ina maana kuna uwezekano pia Simba na Yanga na Singida hawa na Azam ambao wanafanya haya matamasha wakawa na uhakika wa kuwa na tiketi ambazo mtu akawa ananunua tiketi labda inakuwa ni ya nusu mechi za msimu, labda mechi 15 za msimu, mechi 20 za msimu, Faida kwa Azam, wana uwanja wao wa nyumbani ambao inaweza ikawa ni rahisi zaidi kwao kutengeneza hizo tiketi na zikafanyika kwenye michezo yao ya nyumbani yote. Azam wakawa na uhakika wa mashabiki ambao wataingia kwenye nusu msimu kabisa. Kwa hiyo kwenye hizi matamasha inatakiwa hawa watu wa Simba, hawa watu wa Yanga wao wanaenda mbali zaidi, wanaangalia package ambazo zinaweza zikawa zinawabeba mashabiki. Labda mfano sasa hivi Yanga wana jezi hizi, nimeona wana jezi zile za nje na za timu, jezi ambazo zinatengenezwa na mdhamini ambaye anasimamia masuala ya jezi. Wanaweza wakawa na package hizo ambazo zinakuja, tiketi inakuja na labda na kofia, tiketi inakuja na begi, tiketi inakuja na nini. Yaani wanawatengenezea mazingira mashabiki wawe wanapenda kuja kuvaa vifaa vya timu. Hii itakuja itawasaidia kesho na kesho kutwa wanapokuwa na maduka yao rasmi ambayo yanauza vifaa vya timu vya moja kwa moja. Pesa zinatoka kwenye duka la klabu zinaingia moja kwa moja kwenye mfuko wa timu, tofauti na sasa hivi ambapo asilimia kubwa watu ambao wanazalisha jezi ndio ambao wanapata hizo fedha. Yaani sasa hivi unaweza kukuta labda kifaa ametengeneza labda mdhamini mwingine wa Simba, kama msimu uliopita mdhamini ambaye alikuwa anasimamia swala la jezi alikuwa anatengeneza vifaa vya timu ambavyo vilikuwa vinauzwa dukani kwake. Kwa hiyo ukienda ukinunua anapata yeye, sio kwamba anapata Simba, na Simba itapata ule mgao ambao yeye alikuwa ameingia nao kwenye mkataba. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo Simba wanaweza wakawa wanavifanya, Yanga wanavifanya, lakini vinabakia moja kwa moja kwenye klabu. Siku wakianzisha utaratibu rasmi inakuwa ni rahisi kwa wao kuendelea na hivi vitu ambavyo wanavifanya. Mfano sasa hivi watu wanalipia tiketi labda hizi, kadi za wanachama, lakini kuna YouTube channel za Simba na Yanga watu wanazilipia kwa mwezi. Kwa hiyo ni utaratibu ambao watu walikuwa wameweka taratibu, unakuja mdogo mdogo. Siku ambayo wakija kuweka sasa kwamba labda mfano hadi kuja kwenye kupata tiketi za msimu mzima, watu wanaona ni utaratibu wa kawaida kwa sababu wanalipia wanachama, wanalipia YouTube channel yao, wanalipia application yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa ni vya kawaida, back to back watu wanavifanya, yanakuwa ni mazoea, kwa sababu sisi tumezoeleka hapa Watanzania bila kuwafanyia kitu kwa mazoea, mtu anaona kama yani kitu kipya ukikileta pap mtu kukichukua sio rahisi kuliko mtu ukimfanyia taratibu taratibu, anaona huu ni utaratibu wa timu, anaingia nao na anakuwa ananyosha nao.
Sawa. Waboreshe wapi sasa kwenye matamasha haya ambayo wanayafanya kila siku, yawe sehemu ya kuongeza timu, timu ionekane sasa, kila shabiki aone ana wajibu wa kununua tiketi mapema kwa ajili ya mechi zilizosalia kutokana na tamasha hili ambalo wanalitumia kama wiki ya Mwananchi ama Simba Day.
Isivyo bahati matamasha haya wanayafanya kizamani sana. Ukiangalia kiuhalisia, mimi nimemsikia Pacheo amezungumza kitu kizuri sana. Kwa mfano, tuna timu hizi Yanga na Simba ambazo unaona wana merchandise zao mbali na jezi, labda kuna kofia na nini na nini, lakini hivi ni vitu ambavyo leo hii mimi nilitamani. Wewe umewahi kuona hata picha ya kofia ya Simba msimu huu au kofia ya Yanga msimu huu? Umewahi kuona?
Hapana.
Umewahi kuona hata chupa ya maji waliotengeneza walio design inafananaje? Umeona begi linafananaje kwa mfano? Chochote tu kile ambacho kinaweza kuwa kama sehemu ya bidhaa ya club mbali na jezi, umeona vingine vinafananaje? Leo hii tuna kundi kubwa la watoto na wadada ambao wao mahitaji yao kwenye bidhaa za klabu ni tofauti na mimi na wewe. Mimi na wewe tunaweza tukapewa jezi tu fresh. Hawa na mahitaji yao maalum. Kuna msimu Yanga walijaribu wakaleta madera ya kike. Sina hakika kama alifanya vizuri au vibaya kwa sababu wenyewe pia hawakusema. Lakini kiuhalisia tuko kwenye jamii ambazo Yanga na Simba zinazungukwa na watu ambao wana mahitaji tofauti. The same wanapoenda kwenye market share walitakiwa waje na vitu ambavyo wanawalazimisha mashabiki kuconsume kwa sababu vina ulazima wa kuchukuliwa. Yaani leo hii mtu anaenda kwenye Yanga Day au Simba Day, lakini kuna baadhi ya vitu vingi havipati zaidi ya vitu ambavyo anavijua kama jezi, anajua hii common nitapewa. Lakini ukiangalia leo hii wazazi wana watoto, sio? Baba shabiki wa Yanga au Simba na mtoto wake anasoma shule ya msingi. Watoto wana feel proud kuvaa mabegi yenye mapicha ya katuni, wakati alikuwa na uwezo wa kuvaa begi lenye nembo ya klabu yake Simba au Yanga, na angeenda shule angewatambia wenzake. Ile ingeambukiza mtoto, angeenda kurudi kwa baba, na mimi ninunulie begi kama la cheo. Ununua begi yake.
Kwa hiyo lazima klabu zetu zijue haya matamasha yanatakiwa kufanyika kisasa. Wanafanya kizamani, yani kiuhalisia kwenye kutangaza bidhaa za klabu. Leo hii mimi nilitarajia unaenda kwenye Simba Day au Yanga Day, pakeji yako unayopewa ina merchandise tofauti tofauti za klabu. Wewe una chupa ya maji, sio kuna nini kuna nini, vitu vingi. Achana na jezi. Yaani jezi tunajua lazima zitakuwepo. Nje ya hapo vitu gani vingine ambavyo mtu anapata?
Hakuna, labda escort tu kutoka hotelini hadi uwanjani.
Hicho ni kitu ambacho baada ya mechi kimeisha, vitu ambavyo mtu anabaki navyo kama sehemu ambayo akikaa anakumbuka, hii ilikuwa Simba Day hii au ilikuwa Yanga Day. Tena unataka kuifanya special ile, kama ni jezi unaipiga muhuri pale, hii ilikuwa ni special kwa ajili ya tarehe fulani, ilikuwa mechi ya Yanga versus Gor Mahia au Yanga sijui, unaibandika pa kifuani. Ile jezi hata mtu avae lini inabeba memory ya siku ya kile cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo mimi naona matamasha yetu mengi, kwa mfano haya Simba Day na wiki ya mwananchi yanafanyika bado kizamani kidogo. Ni vitu ambavyo mimi nilitamani wangekuwa wanavitangaza before. Unajua msimu unavoisha tu pale ndio yale matamasha yalipaswa kufanywa promotion kuanzia kipindi kile.
Ndio.
Kwa sababu kiuhalisia ukija kwenye kipindi cha usajili huwa mashabiki wa Yanga na Simba wanasahau kuhusiana na timu kwanza, kila kitu. Focus yao mashabiki wanataka kujua leo wanasajiliwa nani. Sasa leo hii imagine wachezaji huku kwetu wanatambulishwa lakini hawajavaa jezi mpya. What if hizi hamasa zingekuwa zinaanza ligi inapomalizika tu, zinaanza hamasa promotion za chini tu kawaida. Kadri muda unavyosogea mnazidi kupandisha hamasa zenu, alafu mnafika kwenye kipindi ambacho mnaanza kutambulisha wachezaji wenu wako kwenye jezi mpya, alafu zile jezi unaita, kwa mfano mnajua leo tunamsajili mchezaji kama Balla Conte. Huyu Balla Conte atasumbua sana hapa Tanzania sababu ulikuwa anazungumzwa sana, au Simba walivyokuwa let's say wanamtangaza Mpanzu alikuwa kama anaondoka kama anabaki, watu hawajui. Lakini imagine ndo angekuwa ana launch jezi kupitia wale wachezaji upendwa kwenye klabu zao, wangeuza jezi ngapi? Kopi ya jezi zile za Mpanzu au jezi za mtu kama Balla Conte. Kwa hiyo kuna namna ambayo mimi nafikiri matamasha ya Simba na Yanga yanatakiwa kuendelea kuboreshwa, licha ya kwamba kila siku unaona kama kuna eneo ambalo nimeona linafanywa mabadiliko, maboresho mengi, huwa ni maeneo ya burudani. Haya ni maeneo ambayo mimi naona kila mwaka Yanga na Simba wanakuja na sura tofauti. Na ndio maana imekuwa hata ngumu nafikiri kwa wasanii wenyewe kujua kama leo sijui ni safari atachukuliwa nani. Hiyo watu wengi inakuwa ngumu kujua. Lakini sehemu ambayo wanatabirika ni kwenye hizi logistics zingine. Ila kwenye masuala ya burudani Yanga na Simba mimi naona huwa wanafanya vizuri kuliko hata wasanii wakiwa wamesimama wenyewe. Nimeshaona wasanii wanaandaa show zao lakini haziwi tamu kama wakiingia kufanya burudani kwenye siku za Simba na Yanga.
Na hata kuna kitu Chisano, siku moja kuna rafiki yangu mmoja hivi nilikuwa nimemuona alikuwa na jezi ya Grayson Fraga. Akasema ile jezi siku ameenda Simba Day, wakati wale wachezaji wanaingia uwanjani, yeye alikuwa amesimama pale sehemu wachezaji wanashukia, akamuomba Fraga amsainie. Alikuwa na jezi hajaivaa, ameishika, afu akachukua nani marker pen, akamuomba jamaa amsainie. Kwa kuanzia ile siku Fraga alimsainia jina, alafu akamwandika na tarehe, afu aliandika pale chini Simba Day. Jamaa hajavaa jezi ile, alishaiweka ukutani ndani kwake. Kwa hiyo ukifika ndani kwake pale unakuta jezi yake pale imesainiwa. Ya zamani kinoma anayo. Sasa Simba na Yanga wanaweza wakawa pia na utaratibu, mfano labda siku moja labda kabla ya mechi, kwa sababu hizi sio mechi rasmi kwamba so lazima mchezaji kwamba atakaa subiri yale masaa, labda akija asipofanya mazoezi kesho anaweza akaumia nini. Wanaweza wakaweka hata utaratibu, labda watu ambao watanunua tiketi labda za VIP wakawa jezi zao zinasainiwa, au inatokea yani kuna kitu ambacho kinafanyika mtu akiwa anaondoka kama ulivyosema, yani inabakia kama kumbukumbu. Kama hawezi wakatengeneza hiyo miuli, wanaweza wakaweka hata utaratibu fulani kwamba labda watu wa VIP au wale ambao wanawapa escort maalum jezi zao, si wanasema wanatoa na package ya jezi, jezi zinakuwa tayari zimesainiwa pale.
Sasa ile pale hainogi, inanoga. Umeona hivyo ulivyosema isainiwe autograph, alafu apige picha na mchezaji. Yaani unaona ile siku ya mechi ile, si tunajua mechi za usiku, ila klabu timu inakuwa ishafika tangu jioni jioni.
Ndio.
Kwa hiyo ile wangekuwa wanakutanishwa kabla humo hapo, wachezaji wanatembea kusalimia mashabiki. Ile pale wanachukuliwa wale mashabiki waliolipia package to wanaenda kule, unasainiwa, unapata na nafasi ya kupiga mchezaji picha.
VIP.
Ile ingenoga ni mtu kwa mtu unakuta Kwenye uhalisia, kwenye hiyo autograph kuwasainia, hiyo mzee ni nzuri sana.
Moment moja kubwa mno.
Na hata nimewahi kuona mimi Ulaya, Ferguson aliwahi kuwashusha kwenye basi wachezaji wa Manchester. Walikuwa wamefungwa siku ya Man U. Wachezaji si unajua wakifungwa wamemind wameingia kwenye basi. Sasa wamegoma kuwasainia mashabiki. Ferguson alienda akawashusha wakina David Beckham wote. Kaambia akawasainieni wale ndo wanafanya nyinyi mnakuwa maarufu, mnakuwa mastaa. Kwa hiyo hapo idea uliyosema kwa mfano ya kusaini ile ni nzuri, isiwe kabla ya mechi, iwe siku ya mechi ile. So wachezaji huwa wanakuaga wana shangwe lile, ndo pale wale jamaa wanapitishwa kule chini, wanaenda wanawekewa eneo kabisa maalum linatengwa, labda wanawekewa bana kubwa, alafu wanakuwa wanafika pale, unapiga naye picha, anasaini ile jezi, unaondoka.
Unasaini unaondoka.
Kwa sababu wale mashabiki huwa sio wengi wanaolipia ile kifurushi maalum, wale huwa sio wengi.
VIP sijui nini.
Kwa hiyo mimi nafikiri ingekuwa wanasainiwa siku ya mechi pale, tena hata wale wanaowaona wenzao wanasainishwa wangekuwa wanaona mimi yani mimi lazima na mimi nije kufanya hichi kitu.
Unapata wivu.
Kwa mimi kwangu nafikiri wazo hilo la wachezaji kuwasainia jezi au mpira chochote kile mashabiki wa timu ni wazo zuri, lakini likifanyika ile siku ya tukio ile inapendeza sana, kwa sababu inabaki kwenye memory ya mtu. Unajua kuna wengine cheo wanatoka mikoani wanakuja Dar kwa ajili ya Simba Day au Yanga Day tu.
Yeah.
Hawa watu hutawaona tena huku Dar kwenye hizi mechi za Yanga au Simba, unless Yanga au Simba amekuja kucheza fainali ya kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa au dabi ya Simba na Yanga, ndio utaona wajamaa wamekuja.
Au dabi.
Lakini hizi klabu zingekuwa kwenye hii siku zinatengeneza memory, ingeweza kuwa ni jambo ambalo linawafanya mashabiki waivalue siku ya Yanga wiki ya Mwananchi au Simba Day kwa ukubwa zaidi, kwa sababu anajua nikienda pale lazima nisainiwe jezi yangu na mchezaji fulani yupo pale Balla Conte. Kwa hiyo wachezaji hata wangepewa fursa ya kukutana na mashabiki wana mingo. Simba walikuwa wanafanya, kuna kipindi kwenye hoteli moja hapa Dar es Salaam, ilikuwa wachezaji wanaenda wanapiga picha na mashabiki kabla ya siku ya tukio. Walikuwa wao hotelini pale wakifikishwa wanapigishwa picha nini nini, wanaondoka. Ile ilikuwa inaongeza sana nguvu. Na wakati ule mimi hata Simba niliwahi kuona kuna kipindi walikuwa wanafanya charity, wachezaji wenyewe wanatembea hospitalini day before sasa kwenda kwenye siku yao. Kwa hiyo mimi naona Yanga na Simba kama kuna eneo ambalo sioni wanadaiwa na mashabiki ni kwenye burudani. Yaani Yanga na Simba kwenye swala la burudani wame take over kwa mashabiki. Sidhani kama wanadaiwa, isipokuwa kwenye masuala mengine ya kutengeneza engagement kati ya klabu na mashabiki, huko ndo bado kunatakiwa kufanywa maboresho.
Unajua hapo ulipo.
Sawa, wakati unakuja kutuambia hilo, mi naomba niwakumbushe kwamba tunasherehekea miaka 25 ya Vodacom na tupo nawe tena na tena. Kwa sababu hiyo ni wamekuja na namna mpya ya wewe kuweza kupata maisha bora zaidi ukiwa unatumia Vodacom. Katika kuadhimisha miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania, Vodacom inakuambia tupo nawe tena na tena popote ulipo Tanzania, na una uhuru wa kuchagua vifurushi vya bei nafuu kupitia ofa zetu za kanda. Ukiwa unatumia Vodacom unaweza kuniambia kwamba kuna cha kifurushi fulani cha kanda ya kaskazini ukiwa unatumia pale, na wenyewe wanajua kabisa kwamba upo wapi, si ndivyo? Kwa hiyo ukichagua cha kanda pale kinakusave vitu vingi sana. Unaweza kuta kuna ofa ambazo umewekewa kwenye kanda yako, kanda nyingine hazipo.
Nini?
Unataka uangalie kanda ya Tabora?
Kaskazini.
Sasa wewe kaskazini kwa nini na uendi?
Kaskazini haitasoma hapo. Wewe kwako itasoma ya hapa, kanda ya mashariki.
Mwache tu angalie, lakini nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu unaweka pale namba 2 ya kwako tu, mpige hapo tuone.
Haya.
Alafu pia kwenye M-Pesa unaweza maliza malipo ya serikali kidigitali.
Nimeshaingia kwenye menu, umenitajia namba 2.
Kanda ya Dar es Salaam inaleta hiyo.
Anataka kanda
Hajaniletea bado.
Tena mimi sio tu kanda, imeniletea mpaka wilaya.
subiri. Oh wow.
Ni kijiweni.
Ai hapa.
Sawa. Haya, tutuambie hapo majibu mliyopata na ofa ambazo wanazo.
Bwana we. Heka heka.
Heka heka Pazuri huko.
Bala bala.
Screenshot samaki huwa ni ya sekunde, ukichelewa inapotea.
Ukicheza kidogo inakata. Sawa.
Yani.
Sio namba 2.
Haya. Kwenye M-Pesa maliza malipo ya serikali kidigitali, lipia luku, bili ya maji, maegesho ya magari na kodi zote za ndani kwa urahisi na haraka kupitia M-Pesa Super App. Lakini pia pale unaweza ukamforwardia baba mwenye nyumba kodi mapema, mtusisumbuane. Naboa bwana.
Kabisa. Kuna ameongea, anaongea, akiongea sasa unamwambia mzee nitumie namba.
Kuna watu wana ujasiri tu, mtu anamwambia mwenye nyumba, toa nyumba yako, acha vitu vyangu.
Hey.
Zaidi ya mawasiliano.
Tumekuwa pamoja.
Mama, nipo njiani naja.
Tulikuunganisha na uwapendao katika nyakati zote muhimu.
Bosi, faili zote nimezituma kwa email.
Hadi kazini tulikuunganisha na dunia.
Mjukuu wangu, asante, nimepokea muamala.
Kupitia uzinduzi wa M-Pesa, uliweza kutuma na kupokea pesa kwa urahisi. Ulipokuwa na mradi wa kujiendeleza, Songesha ilikuwa suluhu yako. Leo Tanzania inapaa kwenye teknolojia, biashara, vipaji na kelele za uwanjani. Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Waambie, baelezee.
Yaani hilo swala Gift analipingaga hadi kesho.
Haki ya Mungu. Da.
Kuhusu nini?
Unajua sehemu ambayo vinawekwa vya bei rahisi. Nakupa hii kitu. Ya kwanza Zanzibar. Ya pili kanda ya nyanda za juu kusini. Ya tatu kanda ya ziwa.
Oh.
Huko ndo vinawekwa vya bei rahisi.
Oh. Sawa.
Kaskazini.
We. Moto huo.
Kaskazini atokagi.
Sawa.
Lakini ujue Tabora inatokea kaskazini ndio uzuri sasa.
We koma we.
Hapana.
We.
Hapana. Unasikia?
Jamani, Tabora iko kanda ya
Jiheshimu we.
Hapana.
kaskazini.
Tena unasikia?
Jiheshimu. Chisano,
Chisano,
Jamani.
tunakuheshimu.
We kweli kweli natokea kaskazini?
nakupa hii. Kanda ile ni ya magharibi.
Wewe.
Unasikia?
Cheo.
Wale ni Kigoma, ni Kigoma.
Tunajua unamwamini sana Chisano Cheo, lakini leo kidogo nyinyi
Ndio maana nimevuta pause nimsikilizie.
Unasikia?
Chisano afu wewe umesoma ujue.
Tabora, Kigoma.
Fikiria watu waliokupa degree wakisikia unachokifanya sasa hivi studioni.
Irene, yani hawa mshirika wao namba 1 ni Kigoma.
Wewe.
Tabora ipo kanda gani?
Kigoma.
Wewe Kigoma, kanda ya magharibi. Kama unabisha sema.
Mungu wangu. Anataka kanda
Kama unabisha sema.
Ni huzuni.
imekauka namna ile.
Kaka nilishawahi kwenda kuna.
Yaani ukisikia mwanasheria wako
Unajua nyinyi
Hebu kwanza.
amekuangusha ndo hapa.
ngoja niwaambieni.
Chisano ujanja wake mdogo tu.
Ngoja niwaambieni.
Chisano ujanja wako mdogo tu.
Tabora, unajua nyinyi ngoja sikilizeni basi.
Chisano, subiri, Chisano. Kabla hujaenda pale.
Abidi
Chisano.
Haya poa, mmoja mmoja
Chisano, ujanja wako wewe mdogo tu.
Tusikilizane.
Sema kama unamwogopa Mwenyezi Mungu, sema kweli muogope Mwenyezi Mungu.
kwani hapa mimi nipo wapi? Si nipo da hapa.
Muogope Mungu.
Sasa da mimi hapana. Wewe mpaka leo sina uhakika.
Samjoilo.
Tabora au niko da?
Hatari kweli kweli.
Tabora
Wewe
Ila
ni kanda ya magharibi pamoja na Kigoma.
kanda ya mbali kabisa huko.
Pamoja na Kigoma
jamani,
Hivi si ndo reli inapita huko?
Tabora ni kanda ya
Reli si ndo inapita huko?
Ile ya zamani.
Tabora ni ipo kanda ya magharibi.
Pamoja na mikoa gani?
Kasulu Kigoma.
Sikilizeni sasa.
Saa 2:32, hii ni Kwingineko. Tunamaliza hivyo kwenye Kwingineko asubuhi ya leo. Tuandikie na wewe ambaye unatusikiliza.
Wanatusubirisha sana hapa.
Anasema halmashauri. Okay. Sa watu wanatuambia huko ni kanda ya magharibi wanaotusikiliza kupitia YouTube.
Tabora iko magharibi.
Sio kwamba alikuwa hajui, alikuwa anakaza fuvu.
Si ndio maana nikamwambia muogope Mungu.
Nikajiuliza. Yaani je, nimejiuliza maswali mengi sana leo.
Nilivyo
Hivi kweli sisi
yaani wewe ukitaka kumbana Chisano, mwambie tu muogope Mungu.
Sinye sikilizeni.
afu si ndo Wanyamwezi wanatoka kule kina ndugu yangu Bumbuli.
Yeye Wanyamwezi wanatokea Tabora.
Bumbuli. Si ndo Kaliua huko.
Oscar.
Yaani wilaya inaitwa Kaliua itokee kaskazini.
Oscar
Kaka.
Jackson Lupanda.
Ujiji.
Nzega. Sawa.
Nzega boy.
Hawa ndo wamemfukuza
Sasa kuna umuhimu gani kuitaja Nzega?
Si ndo Kaliua.
Mwagala huko.
Nzega boy.
Wamemwambia Christina Mwagala arudishe kilimo. Arudi kulima.
Jana nimeona kuna tangazo moja amelifanya, nimecheka nusu nilie, nikasema kumbe ndio ulikohamia.
Sawa, saa 2:32 Waigarako Mbarali.
Ameshafungua kakioski kanyuki pale.
Huku Igarako tunatamba na mtandao wa Vodacom na tunatamba nao, lakini pia sema halmashauri ya Chemba Dodoma pia tunatamba sana sana. Sema kiukweli Cheo Lutengano anafanana na hapana.
Afanana na?
Hey.
Na Feruz nina ndo
Feruzi ndo nani tena?
Msanii aliwahi kuwa msanii.
nakumbuka ni msanii.
Kwa herini, kwa herini, kwa herini.
Huyo jamaa amesikitisha sana.
Sawa, Musa Amos Mzava kutoka Bunda Mara, ila kwa sasa niko Mbeya.
Feruz!
Anasema Mara huko ndo huko huko. Mara ni karibiana na Musoma, si ndio?
Mara namsoma.
Ile sio kanda ya magharibi.
Kanda gani ile?
Sio kanda magharibi.
Ile kanda ya ziwa.
Kanda ya Ziwa, yes. Anasema kwa mara ya kwanza napata live Bongo FM kupitia Vodacom. Kumbe dunia mpya iko huku. Yes, tupo huku.
Atatupata kila siku hapo.
Rodrick anaweza kuta ni mwalimu wako.
Safi sana bwana Feruz.
Amesema huyu Chisano yuko serious kweli?
Aisee, huyo jamaa amenisikitisha sana.
Huyo sio mwalimu wangu.
Ameumia. Ameumia.
Au ni mkazi mwenzio wa Nzega?
Ndanda hiyo, ndanda hiyo.
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam
Au mlikuwa
We koma
kwa
mnapanda nao
we.
zaidi ya miaka 20.
fuso lile?
Koma we. Saa 2:34 tunahamia zetu kwenye anga la mbali. Na huko kwenye anga la mbali leo kuna mambo mengi sana.
Tunaweza tukawakumbusha kwamba watu
Kabla tujaenda kwenye anga la mbali bwana, jana unajua kulikuwa na michuano ya Samatta Cup ambayo inaendelea.
inaendelea hivi.
Nishati yes,
Nishati Safi Cup
Sawa.
Kwa mambo mazuri hapo kule. Isa Suleiman alikuwepo kule jana na ana taarifa kuhusiana na hayo mambo.
Sawa. Nimeona imenoga kweli kweli kwa sababu kumekuwa kuna vitu vingi sana. Nimeona washindi wa majiko ya gesi wakipatikana huko, lakini pia sio tu Samatta Cup ambayo inahusisha michezo, lakini pia inatunza afya za watu, inaelimisha na inaburudisha. Wana Mbagala Zakhem kiukweli wamepata bahati. Unajua Dar es Salaam hapa Cheo na Chisano na Upete, kanda ya Mbagala Zakhem inakuwa na bahati nyingi sana. Ni kanda fulani hivi ambayo
Zakhem karibu kila kitu huwa kinaanzia pale.
kinaanzia pale.
Muziki, mpira,
Sure. Yeah. Wana bahati kweli kweli.
most decorated star wa nchi anatoka Mbagala.
Yuko pale. Yeah.
Haya, msanii kwanza, unajua Mbagala ni kama break ya Wamakonde wengi.
Oh.
Watu wa mikoa ya kanda ya kusini wanapotoka huko, break yao ya kwanza huwa ni Mbagala. Na ukienda pale unaweza ukazungumza Kimakonde mkaelewana tu. Watu wengi wa Mbagala ukifika pale bana ne wala, unaona wanaitikia fresh tu hadi kutanda imba fresh tu.
Kwa hiyo sawa.
Na hadi yule jamaa, hadi huyo Kome number 1 alianzia pale.
Hiyo inaweza ikawa inawapa advantage wana Mbagala.
Alianza kuuza maji Mbagala, akajitafuta kimziki akajipata, sasa hivi ndo anajiita Tembo, lakini ni Mbagala finest.
Ah. Sawa.
Mbagala finest.
Sawa. Mbagala imekuwa ikipata burudani nyingi na viashiria vya watu wengi ambao wamekuwa wanufaika wakubwa wa matamasha haya. Tamasha la Samatta Cup kwanza limeleta mchango gani mpaka sasa kwenye jamii? Chisano.
ni mashindano ambayo mimi naamini yanawapa fursa vijana ambao imekuwa ngumu pengine mpaka sasa kufika kuonekana kwenye ligi kuu, lakini hata ligi daraja la kwanza. Kwa hivyo imesaidia sana sasa hivi vijana wengi kupata fursa ya kucheza mpira mtaani na wakaonekana. Pengine pale wanapocheza ndiko ambako anaweza akatokea mtu akamuona, akamshika mkono, akampeleka hata kwenye timu za vijana za hizi club zetu zilizoko Dar es Salaam. Hapa tuna KMC iko ligi kuu, tuna Yanga, tuna Simba, tuna Azam FC. Hizi ni timu zote ambazo ziko Dar es Salaam na zinashiriki ligi kuu. Kwa hivyo kuna wakati inawezekana ikawa ngumu kupata mtu ambaye anaweza akakuingiza kwenye hizi timu za Yanga na Simba na Azam ama KMC kwa sababu hawajakuona uwezo wako, lakini kupitia mashindano mchezaji anawezekana ikawa ndio daraja lake la yeye kupita kuonekana kwenye mpira wa mtaani, akajikuta siku moja anacheza kwenye timu za ligi kuu. Kwa hiyo mimi naamini kuna uwezekano mkubwa sana katika vijana wote, mimi siamini wanaocheza ligi ya Nishati Safi Cup hii ambayo imeanzishwa na Mbwana Samatta, eti hatutapata mchezaji hata mmoja au wawili watatu wanne ambao watakuja kucheza ligi kuu siku moja. Mimi naamini kuna wachezaji wengi wako kwenye hii michuano ya Nishati Safi Cup, inawezekana siku moja wakaja kucheza ligi kuu.
Sawa. Isa Suleiman anatuletea ripoti live kutokea Mbagala Zakhem, huko ambapo watu wanapata neema zaidi ya mashindano haya, lakini pia neema zaidi ya nishati safi ya kupikia.
Jioni ya jana umepigwa mchezo wa hatua ya 16 bora katika michuano ya Samatta Nishati Safi Cup mwaka 2025 katika uwanja wa shule ya msingi Mbagala Rangi Tatu, ambapo timu ya Mbande FC kutoka kule Mbande ilikuwa ikimenyana uso kwa uso dhidi ya timu ya Mianzini FC kutoka pale Chalambe. Mchezo huo ulishuhudiwa kuwa wa kasi na wa kusisimua kwelikweli katika kipindi cha kwanza, ambapo kila mmoja alianza kulisakama lango la mwenzake akitafuta ushindi wa mapema zaidi. Lakini Mungu si Asumani, kwa sababu mchezo huo ulitamatika kwa sare tasa ya 0-0 katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, kwa maana ya kwamba hakukuwa na mwanaume yeyote ambaye liliona lango la mwenzake. Katika dakika 45 za kipindi cha pili, mashabiki walijitokeza walilazimika kusubiri takriban kwa dakika 10 tu kabla dakika ya 55 ya mchezo huo, mshambuliaji hatari wa timu ya Mbande FC Ramadhani Stamili kutundika bao pekee katika mchezo huo, huku akimwacha mlinda mlango wa timu ya Mianzini FC akiwa kinywa wazi.
Bao hilo ambalo lilidumu kwa dakika zote, licha ya kwamba dakika za jioni vijana wa Mianzini FC almanusula wapate bao la kusawazisha, huku mwamuzi akisema ya kwamba walikuwa tayari wamefanya madhambi. Ushindi wa bao 1-0 ambao Mbanda FC wameupata moja kwa moja sasa wamesonga katika hatua ya robo fainali. Na mara baada ya mchezo huo kutamatika, nilimvuta kushoto kocha mkuu wa Mianzini FC Hussein Mkolopoto, ambaye yeye alimwakia mwamuzi wa mchezo huo kuwa ndio sababu ya kupoteza.
Lakini mapungufu ya mwamuzi ndio yananifanyisha nifikie hapa nilipofika. Na mwamuzi hataki, na huyu mwamuzi na matatizo naye. Kila anaposhiriki mashindano yana wastani mchezo nimecheza vizuri, lakini mapungufu ya mwamuzi ndio yananifanyisha nifikie hapa nilipofika. Tunafunga goli, goli clear kabisa, mwamuzi analikataa. Sawa, kama mwamuzi kalikataa nitafanya nini? Tumejitahidi, wamepata goli sawa, tumepambana, tumechomoa goli. Tumechomoa, mwamuzi hataki. Sawa bwana. Na mwamuzi hataki, huyu mwamuzi na matatizo naye. Kila anaposhiriki mashindano yeye ananitoa kwa hatua, yeye ananitoa kwa udhulumishi. Sawa, nimecheza mipeko kanitoa udhulumishi. Nimecheza Vikindu anitoa udhulumishi. Na kuja hapa naye anafanya yale yale anarudia yani.
Lakini hiyo haikuwa shida zake kabisa kwa kocha mkuu wa timu ya Mbanda FC Ramadhani Choki, ambaye alisema maandalizi yao ndio yameyafanya moja kwa moja watinge katika hatua ya robo fainali.
Asili ya ushindi ni maandalizi. Unajua mpira, mchezo wa mpira ni mchezo wa maandalizi. Ukijiandaa vizuri basi kuna asilimia kubwa ya kupata matokeo vizuri. Sisi tulijiandaa vizuri kwa sababu sisi timu yetu ya pamoja, sio timu ya kuchukua chukua. Ni timu ya pamoja, kwa hiyo tuna train kitu ambacho tunaenda kufanya kwenye game. Kwa hiyo mazoezi tuliyofanya nadhani watoto wametekeleza kwa asilimia nyingi.
Naye mfungaji pekee wa bao katika mchezo huo Ramadhani Stamili, ambaye pia aliibuka kuwa ndiye mchezaji bora katika mchezo huo, alinena pia na kusema ya kwamba wana malengo makubwa hasa kuchukua ubingwa wa michuano hiyo.
Tunamshukuru Mungu kwanza, mchezo ulikuwa mzuri zaidi na jinsi tulivyocheza hatujakosea chochote. Tumecheza zaidi ya mwalimu alivyotufundisha, tunashukuru.
Nini siri ya matokeo haya?
Tunatarajia tufike mbali. Tunataka tutoe ubingwa. So vizawadi tu hivi, tunataka tufike mbali. Nashukuru sana, nimesikia afadhali na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo alivyotufundisha mwalimu. Nashukuru nipo salama.
Michuano hiyo ya Samatta Nishati Safi Cup mwaka 2025 inatazamiwa kuendelea tena jioni ya hii leo, ambapo mchezo mmoja utapigwa. Timu ya Ulalua FC watakuwa uso kwa uso dhidi ya Vigezo FC, ikiwa ni mchezo wa tatu katika hatua ya 16 bora katika kung'ang'ana kuisaka hatua ya robo fainali katika michuano hiyo. Huu ni msimu wa pili wa michuano hii inayoandaliwa na Samatta Foundation, ikiwa na lengo ya kusisitiza matumizi ya nishati safi na huku ikiwa inapinga kuhusiana na kutumia nishati isiyofaa. Mimi ni the former superstar Isa Suleiman, niite nyota wa zamani, na hili ni Bao la Asubuhi.
The former superstar.
Ripota bwana. Ripota.
Sema hajamalizia jina lake. Na jina refu, jina lake ni refu.
Isa Suleiman.
Miongoni mwa kuna mataifa huwa yana wachezaji majina yao marefu.
Hebu naomba niende kwenye anga la mbali.
Madagascar.
Isa Suleiman, Feti Densa, Fatuma Isa Maonyo.
Sababu muda wangu hapa umenitupa mkono.
Kwenye anga la mbali.
Tumepaa kwenye anga la mbali na Cheo Lutengano anaweza kutukumbusha hapa jinsi ya kushiriki ili kupata pesa asubuhi ya leo, kwa sababu tulishasema hii wiki ni weekend.
Naam.
Lutengano Feruz.
Swadakta wa swadakta. Sema jina zuri, nimelipenda. Unajua jina ukilikataa ndo linakuwa.
Sio kweli, sio kweli.
Ila ni baya, lakini kiwalisia.